Now, nilikuwa nataka nikuulize swali Ray, au sio eh?
Yeah.
Siku ambayo umemtambulisha Mac Voice ni day ambayo pia kwa upande mwingine pia ulikuwa unamtambulisha msanii wao ambaye alikuwa anasubiriwa kwa muda mrefu sana.
Yes. Yes.
Watu wakawa wameleta maneno mengi sana kupitia mitandao, labda unaweza uka clear hii pia kwamba huenda kuna ushindani fulani kati ya Rayvanny sasa hivi pamoja na Harmonize kutokana na hichi ambacho kimetokea, yaani kwamba Cheed anatambulishwa afu then kuna Mac Voice naye anaingiza EP yake. Hizo ndo ziko mtandaoni sana, sijui kama umekutana nazo na una yeah.
Yeah, nimekutana nazo lakini mimi naweza kusema kitu kimoja. Next Level ni kampuni, lakini Next Level ni vijana ambao wanapambana kwa kuona kwa namna gani wanaweza wakasogea kutoka pale walipo. Tume launch Next Level kama miezi 6 imepita. Kwa kuna tarehe nyingi sana huko nyuma. Kwa mpaka tarehe ile tumeamua kusema tunamtoa msanii haikuwa kwa bahati mbaya. Ni tarehe ambayo ilikuwa timu imekaa, mipango imewekwa, na mwenyewe ukiangalia hata maandalizi yalivyofanyika ya acoustic zile, yani sio kitu ambacho kilifanywa kwa siku moja.
Yeah.
Yani ukiangalia kama ile nini ile shot ya kwenye yacht tu peke yake inaenda almost milioni 19 20. Ile moja tu. Unaelewa sijui?
All right.
Ile moja tu kuifanya ile ya kwenye yacht tu ile performance. Ukiangalia zile zingine, so watu wameinvest, wametumia muda, akili. So hatuwezi kuwa wapumbavu eti siku eti tuna materials zetu ziko ndani, mtu katangaza kitu chake afu na sisi tuweke siku hiyo hiyo.
Yeah.
Tutakuwa wapumbavu wa mwisho. Ni kitu ambacho naweza nikasema kwamba kwenye kampuni yoyote mnakuwa mna mipango, especially kwenye kazi. Tungekuwa tunatoa kazi moja tungesema ni issue ambayo ilifanyika maamuzi ya siku moja. Lakini ukishakuwa na kitu kama EP unatakiwa uitume kwenye platforms. Kwenye platform haiwi live siku moja, inachukua almost wiki 2 ili ingie kwenye playlist.
Yeah.
Ile ni EP. Inachukua wiki 2 hadi 3. Kwa wale ndio nakupa tarehe. Bana, tunaona twende tarehe hii, aggregators ambao tunafanya nao kazi.
Yeah.
Ilikuwa itoke tarehe 15, tarehe 15 kuna vitu vikaingiliana kwa sababu kuna kampuni tulikuwa kuna kitu tunakubaliana nao. So tukaipeleka tarehe 24. Lakini kipindi tumeipeleka tarehe 24 sisi tulikuwa tume delay, yani tulipishana na watu walianza kuiona hiyo watu wengine kabla hatujaweka ya kwetu, lakini yetu ilikuwa kwenye plan kabisa. Kwa wao walianza kuiposti ya tarehe 24 wakati sisi hatujaposti ya kwetu wakati ilikuwa kwenye plan.
Oh.
Sasa na sisi hatuwezi kusema fulani anatoa kazi yake leo, sisi tusitoe yetu wakati tuna mipango yetu.
Yeah.
Hiyo haiwezekani, hamna utaratibu huo. Ni sana nyinyi Global mna kipindi chenu muda huu. Kuna media nyingine wana kipindi chao muda huu, nyinyi mtaacha.
Oh yeah.
Hatuwezi. Nani kasema?
Of course.
Go.
Kwa the end of the day hii ni issue ambayo sio kwamba tunasema ni kampuni moja au eti tunasubiriana leo ukitoa wewe si tukae kimya tutoe kesho. No, no, no. This is business, tunaenda na schedule yetu. Kwa sisi tulienda kwa ratiba yetu. Yes, na hivyo ndio ambavyo kampuni inatakiwa kwenda.
Yeah.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.